Fanywa akili kakaa sawa sawa kwa mwanamke jamani, anamjengea heshima. Hivi unafanya mapenzi na mwanamke mpaka unaondoka hajajamba, utasema umefanya. Mwanaume usivunge. Unaweza ukafanya fanya kidogo ukachomoa, ukanyonya hata kisimi kidogo. Sasa ndio ninachokwambia, sisi wanawake huwa tunaona mwanaume mtamu ni mwanaume wa mtu. Ya mbuzi kagoma kwenda hii. Umeiona? Kaka wa watu akaenda akamgonga. Kumgonga dada wa watu akamuelewa, akasema he, kaka wa watu ana mboo nzuri. Hii joto. Ukitaka tuzidi kupendana zaidi, nikupe hata kwa mpalange, basi umwache mke wako. Ukiangalia yule mwanaume wa watu alikuwa anapenda kwenda kwa mpalange, ila jinsi ya kumwanza mke wake alikuwa anashindwa, anamwambiaje? Kumwambia mwanamke hivi mimi nakula nyuma, inakuwaga inaleta noma kwa kweli. Jamani, mwanaume wa mtu mtamu, asikuongope mtu. Kama umefanikiwa kupata mwanaume wa mtu, jamani mtamu. Na ukishajua ana mtu, ndo utamu unazidi. Utamu unazidi pale unapojua huyu mwanaume ana mtu. Kwa hiyo unatengeneza ushawishi wako kuhakikisha unampokonya yule mdada mwenzio. Kwa hiyo unaweza ukajishangaa, jamani, kuna story moja. Kuna mdada mmoja bwana, alikuwa anatongozwa na mkaka, anajifanya sikutaki, huna muonekano, huna hadhi ya kuwa na mimi. Hayo yule kaka wa watu wakomi, anaendelea kumtongoza tu, anaendelea kumtongoza. Nakwambia alichukua karibu miezi 6. Dada wa watu anamkazia. Dada wa watu kisa ana shepu. Dada wa watu anamuona kijana wa watu kama mpole, anaona kama sijui hana hadhi, anamuonaje sijui. Basi kaka wa watu achoki. Hivyo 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 walikuwa wanakaa mtaani kwao. Basi unaambiwa yule kaka wa watu akatongoza mwanamke sehemu nyingine. Alivyotongoza mwanamke sehemu nyingine akamuelewa. Alivyomuelewa hakukawia kaka wa watu, kumbe alikuwa hana nia ya kuchezea mdada wa watu. Lengo lake alikuwa anatafuta mke sahihi ambaye wa ndoto yake. Akaona huyu ananifaa, nipeleke barua nimuoe. Dada wa watu akaolewa. Kuolewa tena kawa mtamu. Yule mwanaume akarudia tena kumtongoza huyo mdada. Akasema acha nimtongoze, mbona huyu dada ananivutia hivi? Pamoja kuwa nimeoa bado ananivutia, ameninyima kei yake lakini bado ananivutia, acha nijaribu tu. Si wanaume sio watu wa kushindwa kirahisi hivyo. Hata pesa nitatumia udada nimpate. Unaambiwa siku hiyo akamsimamisha. Yaani wewe unanikata kwa muda mrefu, ujue kwamba ninakupenda. Ningekuwa sikupende ningekutongoza tu kwa mara moja nikakuacha. Lakini jinsi ninavyokung'ang'ania, yaani wewe dada ninakupenda, wewe dada ni mwanamke wa ndoto yangu, ila basi tu. Anajua kabisa kama mwenzake ameoa, ana kama miezi miwili. Akamwambia basi sawa, itabidi nikukubalie tu, maana inaonekana unanipenda sana. Umeona? Kaka wa watu akaenda akamgonga. Kumgonga dada wa watu akamuelewa, akasema he, kumbe nilikuwa ninakataa, napiga teke nani kopo la hela napigia chooni kwenye tundu la choo. Kaka wa watu anajua mapenzi. Kaka wa watu yuko romantic. Kaka wa watu ana mboo nzuri. Hii joto. Nakwambia yule dada wa watu kivuruge, kaanza kuvurugwa. Huyo kashakuwa mume wa mtu. Kumbuka alikuwa anatongozwa kipindi hajaoa anakataa. Alivyoona kaoa amemkubali. Kwa nini? Sisi wadada tuna ile kusema ngoja nimkomoe, ngoja nimkomeshe. Ngoja, yani upendo unaanza kuzidi pale mwanaume anapooa jamani. Unakuta anakutafuta kwa muda mrefu, unamlingia lingia. Ukishaona anaishi na mtu siku hiyo tayari unaanza kujipeleka wewe jamani. Sijui tumeumbwaje jamani. Yaani unakuta toka ulivyokuwa unatongozwa hana mtu, ilikuwa mjiachie, unajifanya kujirusha rusha. Umeshaona mwenzio kaolewa, kaingia ndani, tayari mwanaume anakuwa mtamu. Shoga alikuwa anapambana kuhakikisha ile ndoa anaivunja. Sasa alichokifanya, akamwambia mimi ukitaka tuzidi kupendana zaidi, nikupe hata kwa mpalange, basi umwache mke wako. Mke wake amemuoa ana miezi miwili. Hasa miezi miwili kweli ananiambia hivi. Akamwambia nipe muda nijifikirie. Ukiangalia yule mwanaume wa watu alikuwa anapenda kwenda kwa mpalange, ila jinsi ya kumwanza mke wake alikuwa anashindwa, anamwambiaje? Kumwambia mwanamke hivi mimi nakula nyuma, inakuwaga inaleta noma kwa kweli. Basi unaambiwa amekaa naye miezi 5. Yule mwanamke huku wa nje amezidi kuwa na matashtiti mpaka huyu mwanamke wa ndani ameshajua kuwa mimi na mke mwenzangu nje. Na kuambia he, mtavaa vijora mpaka viwapaukie. Kwako analeta dagaa, kwangu analeta nyama. Dada, ni maneno anayoongea yule mwanamke kumpiga mafumbo mwenzie.
He, najua umekuja kulala naye kama kumalizia makombo yangu. Kwangu kaanzia, kwako kamalizia. Unaambiwa maneno anayotia. Imeenda imeenda, mwanamke wa watu akasema mimi nimechoka. Mbona huyu mwanamke ananipiga vijembe na isitoshe mimi mume wangu hajaniambia kama ana mume mwingine, ana mke mwingine. Mume wangu ananiambia yuko peke yake, niko peke yangu. Sasa inakuwaje haya mambo? Mwanamke wa watu kafungasha, kaondoka. Akamwambia usiende kumchukua wala nini, mimi nipo. Sasa unaambiwa kilichokuja kutokea. Mwanamke wa watu akaja akadai talaka. Ndoa ya miezi 6 ndoa imevunjika. Kavunja yule mwanamama. Mwanamama alimuongopea akitoka huyo mimi nitaingia, utanioa mimi na nitakupa kwa mpalange. Nakwambia alivyoona yule mwanaume kamwacha yule mwanamke, unaambiwa yeye akaenda akaolewa na mwanaume boss mwenye gari yake. Yule mdada alikuwa na mitako mishepu, nakwambia kaka wa watu nusu ajiue. Kumbuka ameshamtoa kwenye penzi lake akamdumbukiza huku, alafu amemdumbukiza huku, alivyoona kaishadumbukia yeye akatoka akamwacha kwenye shimo. Dada huyo mwanamke nakwambia paka leo huwa leo ni mwanamke. Sasa ndio ninachokwambia, sisi wanawake huwa tunaona mwanaume mtamu ni mwanaume wa mtu. Kwa hiyo wewe ukitaka kumtega mwanaume wa mtu, mpe hizi staili ambazo utamvuruga. Sasa hapa naenda kufundisha staili ambazo utafanya naye mapenzi huyo mwanaume wa mtu, umvuruge aache familia yake, maana mwanaume wa mtu mtamu jamani. Ngoja nikupe staili zingine, kama hii staili ya mbuzi kagoma kwenda. Hii umeiona? Hii ni mbuzi kagoma kwenda. Sasa hii mpe kiuno kile cha mgando. Umeona kama hivi? Umeona hivi? Hii ni staili ya kumpa mwanamke wako, mwanaume wako cha mgando, cha mgando. Hii mbuzi kagoma kwenda. Hii ni mbuzi kagoma kwenda. Hii sio chuma mboga. Chuma mboga ni kubinuka hivi. Hii mbuzi kagoma kwenda. Umeona namna hii, ukimzungushia zungushia huku ukimlamla denda na mate, naye mwanaume usivunge. Unaweza ukafanya fanya kidogo ukachomoa ukanyonya hata kisimi kidogo, usione kinyaa jamani. He, unaona kinyaa jamani, mapenzi uchafu, jiachie. Unaweza ukaichomoa fasta kisha ukanyonya namna hii. Ukinyonya kidogo unajiingiza. Kwa sasa unajinyonya uchafu wako mwenyewe, unaogopa nini? Mnyonye kisawasawa mpaka ajambe nyuma huko. Kwa nini unamwacha mtu unamfanya mapenzi hivi? Ni wanaume jamani, mwe mna aibu jamani. Hivi unafanya mapenzi na mwanamke mpaka unaondoka hajajamba, utasema umefanya kwa mapenzi? Utasema kweli umefanya mapenzi we? Hakikisha unapofanya mapenzi na mwanamke jamani, amejamba. Unajua ile kujamba pu, sio mtu anafanya tu hiyo sio kujamba, hiyo amestua. Unatakiwa kuhakikisha unamwacha kajamba ushuzi hata miili mitatu. Huo ndio ufanyaji wa mapenzi. Unajua hapa kujamba ni ishara ya kuitika kwamba unachokifanya ni kizuri, kinampokea vizuri. Sasa unachotakiwa kufanya ni kumshika na kufanya naye mapenzi kisawasawa. Akitoka hapo atakuheshimu. Utaona hata hujafika, baby umefika, he. Tumeanza na kuitana baby mara hii. Jamani nimeenjoy. Ila huko vizuri. Inajenga heshima jamani. Kufanywa akili kakaa sawa sawa kwa mwanamke jamani, anamjengea heshima ya kukuheshimu. Afu hata ukiwa una kitu unaweza kusurvive na mwanamke yoyote. Kama unajiweza ubavu wako ukifanya mapenzi na mtu, na enjoy shoga. Nakwambia mkaka wewe, na enjoy mwanamke wako akifanya mapenzi na wewe. Unataka kuniambia atakuacha hata uwe una kitu? Ndio yale unakuta mtu analala chini na mume wake au na mpenzi wake. Hey, jamani dada mvumilivu, yaani analala chini. Jamani analala chini sio kwa kuwa tu hivi hivi. Kuna kitu kilichomfanya avumilie kulala chini. Ni hicho hapo. Hakuna kitu. Kwa leo mimi naomba niishie hapo jamani. Tuonane tena kipindi kingine. Nitafute mitandao yote kama Love D TZ.